Hivi kumbe mume wangu ulikuwa unaongea na mimi? Yaani hapo unajua mawazo yote yalikuwa mbali kabisa. Yaani mume wangu mimi maisha haya mpaka leo nilishachoka. Yaani nimechoka kabisa, nimechoka. Maisha magumu mume wangu. Hivi hapa unavyoniona mimi hapa, toka jana sijakula kitu chochote mpaka sasa hivi hapa.
Ni kweli mke wangu. Lakini tuvumiliane bwana. Mimi natafuta kile yaani mpaka kile yenyewe yake inalala akili yenyewe.
Mume wangu, yaani kama kukuvumilia nimekuvumilia sana na nakupenda sana mume wangu. Lakini unajua hapa baba mwenye nyumba anatudai kodi.
Alafu nitanisahau. Umesikia? Yaani hata kama sasa hivi kaja usimwambie kama mimi nipo.
He? Aya mume wangu wewe unaenda wapi? Eh?
Sema nenda sehemu, niko muda. Usimwambie kama mimi nipo humu ndani. Miezi mingapi sitadaiwa kodi?
Mume wangu saizi unaenda mwaka huu mmoja. Hivi baba mwenye nyumba naye mstaarabu?
Anawaka kinyama ujue.
Kwa hiyo sasa hapo mume wangu tunafanyaje? Mimi sijaelewa kabisa yani. Wewe mwenyewe unamjua baba mwenye nyumba hapa akija tu unamjua. Ah, mimi kudanganya kusema na ukweli siwezi. Ah ah, mimi siwezi kabisa, siwezi.
Jitahidi, yani najua kwamba ndio uwezi mke wangu sawa, lakini nakuomba jitahidi.
Ah ah.
Yaani ukimwona popote pale mwambie bwana mume wangu mimi hayupo, kaenda kutafuta.
Ah, basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Sasa nitafanyaje eh? Na ukiangalia ndo ndani hamna kitu.
Maisha yenyewe ndio haya tunavyoyaona hivi.
Haya. Nakushukuru.
Mke wangu, sasa sikiliza basi, unajua nini?
Kula.
Unajua wewe unanipenda sana wewe. Poa.
Poa.
Sasa nilikuwa najiandaa hapo na natoka mara moja.
Fresh mwanangu, kama noma.
Pamoja.
Poa.
Shemeji huyo.
Sasa
Vipi rafiki yangu?
Safi.
Ngoja nitoke mara moja.
au hujapenda?
Mwanangu baridi yani fresh.
Kawaida, kawaida, si unajua. Baadaye basi.
Haya shemeji.
Ah, poa poa.
Angalie sasa mume wangu eh.
Nilijua tu.
Mimi na natamani kuwa kama vile jamani, hata siku moja moja tu mume wangu wage unanitoa hivi.
Tutakuwa kama wale.
Hebu angalia jamani, mimi kila siku kijola kile kile kila siku. Mwenzangu kila siku anabadilisha, mara leo lile, mara leo hili. Mume wangu nimechoka jamani, nimechoka kabisa.
Mke wangu na una haraka sana na wewe mke wangu. Yaani kama hujiamini hivi.
Hamna mume wangu.
Sasa angalia na umejifanyaje wewe. Jamani. Acha. Wache wale shida zao.
Asante dada.
Baba nyumba.
Naona wapangaji wangu.
Ndio ndio. Rafiki.
Ah, marahaba marahaba.
Rafiki baba.
Ah, safi kabisa.
Ndio.
Ndio.
Sisi tunatoka mara moja.
Ah, kweli.
Vipi? Vipi baba nyumba?
Hamna shida, nilikuwa naangalia mnajitahidi, yani mnalima lima vizuri. Naona hapa usafi mnaendelea.
Haya haya bwana.
Haya.
Ndio.
Hapa wapangaji nimepata. Ngoja nimalizane na huyu kwanza. Humu ndani. Nyie humu ndani.
Karibu.
Karibu, toka nje huku.
Ba mwenye nyumba huyu.
Ndo mimi huyo. Wewe unahisi ni nani?
Karibu.
Shuka hapa. Karibu karibu, umekaa juu.
Karibu ba mwenye nyumba jamani.
Yaani hapa nimekuja kama mstaarabu, lakini nimekuja kwa ugomvi.
Eh?
Nimekuja kwa ugomvi. Hebu tazama hii nyumba kwanza.
Nyumba naiona ba mwenye nyumba.
Unaiona eh? Ehe. Hii nyumba mimi nimejengewa na wazazi wangu. Wameniachia urithi. Wamejenga wamemaliza tu wamekufa. Huu ni urithi wangu. Kwenye urithi wangu nyinyi mimi nini namna mnaufanya kama wa kwenu. Inamaanisha babangu wenu Mtanzania alicheza hapa ugenini kwa na nyinyi na watoto zake. Mna mwaka ngapi? Mwaka. Huu, yaani unakaa tu mpogolo wewe mwaka mmoja. Kwanza nisiongee kwanza na wewe mwanamke. Bwanako kwa
Sasa ba mwenye nyumba, mimi mume wangu ametoka mara moja.
Ameenda kazini, ila kasema akirudi tu jioni anakuja kwako.
Yaani sikuelewi. Yaani mwisho wa mwaka wapo unaniambia masuala ya jioni. Mwaka mzima unakuja hapa kodi kila siku. Unakuja unanipromise kwa wewe nafuata nafuata. Hivyo mzani nyumba ya baba yenu. Yaani kuna swala hilo mimi siwaelewi. Siwaelewi. Hii nyumba hamjachangia simenti wala kuchangia hata kuchota maji. Hapa mnahama. Swala hilo mnahama.
Saba mwenye nyumba jamani, mimi naomba nielewe kitu kimoja tu. Mume wangu kasema akitoka tu kazini anakuja kwako.
Mume wako kutoka kazini anakuja kwangu mimi. Kazini huko anarudi sanga.
Huku haja niambie kama narudi saa ngapi.
Sasa mume wako bwana. Sasa mume wako anafeli wapi kulipa mwaka mzima jamani? Eh? Anafeli wapi? Unajua yani vitu vingine sio vya kuongea ongea tu.
Saba mwenye nyumba, mbona sikuelewi?
Unielewe nini nyumba wewe? Naangalia kwanza foundation yangu hii ikaje milika. Nisiangalie. Naangalia kiwanja, yani unavyoangalia viwanja, unaangalia viwanja unaona kidogo vizuri. Eh, nini?
Saba mwenye nyumba, huku ndo kuna kiwanja jamani.
Kuna kiwanja gani? Sasa sikiliza tuongee kwanza. Bwanako hayupo. Si ndivyo? Na wewe nakudai hela mwaka mzima. Yaani hapa sidhani kama mtanilipa. Kama nashindwa hata kupunguza punguza, sidhani kama mnalipa. Hebu tufanye kitu kimoja. Bwanako si hayupo? Na kama bwanako hayupo, unaonaje mimi na wewe tumalizane?
Saba mwenye nyumba, mimi mbona sijakuelewa? Tunamalizana kivipi?
Tunamalizana kivipi gani? Wewe unatakiwa yani unipunguzie kodi, yani ile unani mimi na wewe tunakuwa kisirisiri, hujui? Yaani mimi na wewe tunakuwa ile ile hivyo hivyo.
Sasa hapa mbona mimi sijakuelewa kabisa yani mimi.
Usichonielewa wewe mpogolo nini? Mbona unakuwa kama hujakuwa? Yaani hivi mimi kodi sikudai tena.
Ha?
Yaani wasamea kodi wewe na bwanako, nyumba mtaishi bure lakini kwa sharti moja. Yaani wewe mimi ni kama mtu wa pembeni hivi. Unaanza kaandae mabegi, nenda ndani kaandae.
Ah, baba mwenye nyumba, hebu tulia kwanza.
Nini?
Mimi hapa nimeanza kukupata pata kidogo lakini.
Sasa wewe na mimi tunakuwa mimi kodi sikudai tena, nyumba utakaa bure, ndawadai wale tu.
Eh?
Ndawadai wale wale tu.
Kwa hiyo mimi ndakuwa mama mjengo hapa.
Watu naye mimi ya, lakini ndio hivyo wewe maliza sasa.
Ila baba mwenye nyumba unasema kweli au unanidanganya tu jamani?
Inabidi mimi na wewe tutoe ile ile kidogo kidogo. Au utaki?
Hapo baba mwenye nyumba nimekuwa.
Lazima ukubali. Weka utaki unaandaa kukunja nguo. Sasa mimi nendo
Mimi sitaki kurudi kule jamani, sitaki kurudi Mahenge mimi kule jamani.
Maenge utarudi tu kama mlipi kodi, lakini wewe ukiwa mimi ndo hivyo yani. Achana naye mtu kama yule wa nini? Mtu aeleweki juu kibao.
Sasa mwenye kwa nataka kusema mimi hapa nitakuwa mama mjengo, kodi zote nadai mimi, zote za kwangu mimi.
Ndio hivyo, lakini kwa sisi unakusanya. Ili bado mimi watu mtoto mweupe, yani mtoto jamani.
Baba, baba.
Yani
Sasa mume wangu jamani, mbona umeacha?
We! Kelele hapa.
Lakini wewe ulisema kwamba
Ah! Nimevumilia, nimeshindwa.
lakini mume wangu wewe una
Kundai kodi yako ya nyumba isiyo shida. Unataka uishi na mke wangu mimi?
yani sasa sikiliza. Ile masuala ya kodi uliniambia bwanako akija unanipunguzia miezi 6. Kwa hiyo miezi 6. Miezi 6. Kwa hiyo mlinidanganya. Sio hivyo, unamaanisha bwanako yupo ndani kumbe.
lakini mwenyewe
Sikiliza baba mwenye nyumba, sikiliza kwanza. Sikiliza baba mwenye nyumba. Wewe ni kweli baba mwenye nyumba, ni kweli unanidai, sahihi kabisa unanidai.
Sikiliza.
Lakini kunidai kwako isiwe shida kwa mke wangu mimi.
Mke
Unamshikashika, unamgeuza geuza mke wangu mimi. Kweli baba nyumba kweli?
sio kumgeuza. Mimi
Nakwambia hivi. Ah, tulia, tulia.
sikiliza.
sasa mume wangu hapa mume wangu hapo jamani, utakuja kupata kesi bure mjini hapa jamani.
Subiri. Kwa nini mke wangu mimi unamgeuza kwa nini?
Mimi nasemaje wewe mpogolo?
Kwa nini mke wangu mimi nakuuliza? Eh?
Mpogolo kaandaa mabegi kuna leki. Huyu mnahama nani?
Mke
Why are you running? Why are you running?
Mke wangu. Yaani kabisa wewe kabisa wewe mke wangu wewe unakubali hivi kabisa. Unabana kifua. Sawa. Mimi nita
Sasa mume wangu jamani, wewe kwa maisha yao unafikiri mtu anakuambia kwamba mjengo wote utakuwa kwangu mimi. Wewe unafikiri mimi uongo kwa wewe jamani, uongo.
Kumbe wewe mjinga. Tena. Ingia ndani huko, ingia ndani huko.
Sasa lakini mimi mume wangu mambo yaani.
Tena huko ndio kupiga makofi wewe.